Mwambie mwenzako au ambie wenzake kwamba Special4u TV ndo habari ya mjini. Be simple, be social. Nikushukuru sana kwa kuwa karibu na Special4u TV. Jina langu Jack Special, the one and only. Leo nimeamua kukusogezea mtoto wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Je, Samia Suluhu Hassan ana watoto wangapi na kwa nini mtoto wake mmoja ndo amekuwa maarufu sana? Nikwambie tu, Samia Suluhu Hassan alizaliwa tarehe 27 Januari 1960, ni rais wa sita wa Tanzania na mwanachama wa chama tawala cha Mapinduzi, yani CCM. Kabla ya kuwa rais, kutokana na kifo cha John Pombe Magufuli kilichotokea tarehe 17 Machi 2021, Suluhu alikuwa makamu wa rais kwa sababu ya kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Tarehe 5 Novemba 2015 aliapishwa kama makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa mwanamke wa kwanza kufikia cheo hicho, akirudia baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 29 Oktoba 2020. Sasa amekuwa rais wa kwanza mwanamke na rais wa kwanza kutoka Zanzibar wa kike. Kwa kifupi tu nimeamua kukuletea hivyo, ambapo umejua sasa ana umri wa miaka 61 mpaka hapa tunapoweza kuzungumzia, na alizaliwa kwa kipindi hicho cha usultani wa Zanzibar. Utaifa wake ni Mtanzania, chama ni Chama cha Mapinduzi, mhitimu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe, Chuo Kikuu cha Manchester, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, na dini ni Muislamu kwa wale ambao walikuwa wafahamu. Lengo la kuzungumzia hayo yote ni kutaka tu kumfahamu kwa kifupi tu Samia Suluhu Hassan ambaye alisoma shule nyingi sana, lakini lengo ni kuzungumzia maisha yake binafsi. Maisha yake binafsi yakoje? Watu wanajuaje? Kwa nini mtoto mmoja ndiye anajulikana peke yake? Mnamo 1978 aliolewa na Hafidh Ameir ambaye kwa sasa ni afisa kilimo mstaafu. Wana watoto wanne, binti mmoja na wavulana watatu. Binti yake Wanu ambaye ndio tunataka tumzungumzie, anajulikana kwa jina la Wanu Hafidh Ameir aliyezaliwa tarehe 9 Februari mwaka 1982. Ni mtoto wa pili, lakini pia ni mbunge wa viti maalum katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Ndiye ambaye nimeona niweze kumzungumzia. Biografia yake ikoje? Ndio ninachotaka kukizungumzia hicho. Kwa nini watoto wengine hawajawahi kutajwa hata majina yao na hawajulikani? Sababu ni zipi? Anyway, wacha tuanze. CV yake inasemaje? Cheo chake ni honorable ama mheshimiwa, lakini jina lake la mwisho ni Ameir na jina lake la katikati ni Hafidh na jina lake la kwanza kabisa ni Mwanu ama wengine wanapenda kumuita Wanu. Tarehe aliyozaliwa ni tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 1982. Ni special city, yani ni bunge wa viti maalum. Hana constituency ama jimbo ambalo analiwakilisha. Political party ni CCM. Ofisi haijawekwa ni ofisi iko wapi, namba yake haijawekwa, lakini mobile number imewekwa hapo. Office email haijaweka, personal email ni 1@hotmail.com. Mwaka 2005 ndipo alipoanza na yuko kwa tamu ya pili sasa, ameendelea kuchaguliwa kwa tamu ya pili kuwa mbunge wa wawakilishi kutokea kwa Zanzibar. Ni mtu ambaye si maarufu sana, hasikiki sana. Shule ambazo amesoma, ameanza, tuanzie na primary ambayo amesoma M Score Kwerekwe B Primary School, primary education ni mwaka 1990 mpaka 1996 akisoma primary, lakini akaja Kawanda Secondary School Uganda akasoma secondary education hiyo 1997 mpaka 2000, hiyo ni O level. So tukija hapa tunakuja akaenda Kawanda Secondary School Uganda secondary education 2001 mpaka 2002 A level hiyo, lakini akaenda InfoServe Institute Legal Assistance akaweza kusoma kuanzia mwaka 2005 mpaka 2006 akapata certificate. Akaenda Center for Foreign Relations akasoma International Relations and Diplomacy akaweza kusoma mwaka 2007 mpaka 2008 akapata diploma. So elimu yake mwisho ameishia diploma.
Tu amepata hapo. Lakini kazi ambapo ama kuajiriwa kwake, historia yake ya kufanya kazi, ameweza kufanya kazi sehemu tofauti tofauti. Kuna hapa SMZ, Ministry of Tourism, Trade and Investment, Administrative Officer mwaka 2010 mpaka mwaka 2010. So amefanya mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja inawezekana ni miezi miwili, miezi mitatu, yeah, it depend na alifanya muda gani. Lakini political experience CCM, alifanya position akakuwa National Executive Committee Member 2010 mpaka kuendelea mpaka hivi sasa tunavyoongea. Lakini pia CCM Chairman of CCM Youth South Unguja 2008 mpaka 2012. Hicho ndicho alichokifanya. Tukiangalia training ama short courses ambazo ameweza kupitia, pia training on growth for development United Kingdom 2014 to 2014 akapata certificate. Zanzibar Law Resource Center akasoma certificate akapata, hiyo ilikuwa ni 2013 mpaka 2013 certificate. Training on Leadership Development House of Representative 2013 to 2013 certificate. Computer course Karume 2003 mpaka 2004 certificate. Hiyo ndio biography ya Mwanu ama Wanu kwa wale ambao wanaweza kusema, ambaye ni mbunge wa viti maalum ambaye yuko Tanzania. Mama yake ni rais, mtoto wake ni member of parliament special seat. Kwa wale ambao walikuwa hawafahamu, now you know. Kwa ufupi tu nimeamua kukuletea hayo, ingawa kuna baadhi ya picha zimeweza kusambaa mahali mbalimbali, lakini ukweli ni kwamba kinachosemekana huyo sio mtoto wa Samia Suluhu Hassan. Kwa wale ambao wasiofahamu ama wasioelewa, yule ambaye picha yake inasambaa akiwa anakula bata anajiachia, inasemekana kwamba sio mtoto wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni watu tu wametafuta mtu fulani wakaweza kumtengenezea story kama hivyo. Kama unavyojua, unapokuwa maarufu ama unapokuwa na mtu wa karibu ambaye ni famous, basi na story zako zinaweza zikasambaa sana. Tukimzungumzia babake ambaye anajulikana kwa jina la Hafidh Ameir, ambaye yeye tukiangalia biografia yake ni mume wa rais wa sita Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, akiwa na asili ya visiwani Zanzibar. Hafidh ni mtaalamu mstaafu wa masuala ya kilimo na walifunga ndoa na Mama Samia mwaka 1978 na wamejaliwa kupata watoto wanne. Mtoto wao mmoja ambaye ni Wanu ama Mwanu Hafidh Ameir ni mwanasiasa kama mama yake ambaye kama tumevyotoka kumzungumzia hapo nyuma, na ni mjumbe wa Baraza la Wawakilishi wa Zanzibar. Hana ishu nyingi sana za kuzungumziwa yeye, ukiangalia biografia yake ni kidogo sana, hana mambo mengi. Story yake nadhani imeishia hapo tu, yani ana biography kidogo, na biography yake imeingia kwenye Wikipedia kwa sababu ya mke wake labda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijui una mangapi ya kuweza kukomenti hapo chini, tupia komenti yako, nitakushukuru sana. Kupitia hapa Home of Trends, jina langu Jack Special, the one and only, na kusogezea vitu ambavyo ni vya msingi sana na unavifahamu, unavielewa, ili uweze kwenda sawa na sisi. Touch alama ya subscribe hapo chini, alafu touch alama ya kengele ili uwe unapata post notification wakati haupo katika mtandao wa YouTube. Anyway, huyo tumemzungumzia ni mtoto wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch alama nyekundu hapo chini utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description. Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama jackspecial_1, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Afrika Yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special4u TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia JMBASHA_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye najulikana kama Jack Special. Nakushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine, mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, asante.